Sasa Feti, mimi toka nimefika hapa, wewe unashika kichwa tu, unashika kichwa tu, usemi chochote, mara si ng'eng'e. Yani haya, mwisho wa siku utakuja kuita minyuki hapa, minzi kibao, mimbu inakuja kwa ajili ya ng'eng'e. Simuona kama wauni wanavutwa na visingeli vile vigodoro, si visingeli nini, vibati cha ladha wanaitwa na singeli. Sasa wewe unapofanya ng'eng'e hivi, si nini, unaweza ukaita nyuki, unaweza ukaita nzige wale, sio unaweza ukaita mamalia. Mamalia unawajua mamalia? Sasa usiwe hivyo sasa, mimi muda wote naongea mimi, wewe una shida gani?
Yaani mimi unavyoongea hivyo unanichanganya. Unajua, yaani unajua nimevurugwa.
Sasa kuvurugwa kwa mwanadamu kawaida, kuvurugwa lazima mtu avurugwe, yaani kwa hali yoyote unayopitia lazima.
Yaani
Yaani unajua mimi nilikuwa nyumbani nafanya vitu vyangu, ujue. Umenipigia simu haraka haraka, yani nimetoka tu fululu valala, yaani sijafanya chochote, mimi nimetoka nimekuwa, lakini toka nimefika hapa nimekaa we ng'e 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 ng'e, matokeo yake nzige nini, wanyama wote wanakuja.
Ngoja nikwambie.
Tarzan aliweza kuita wanyama oh, hivi wanyama wakaja. We niambie tatizo nini, mshikaji wangu, nini shida?
Ah, jana nilitoka. So nakumbuka jana tulikutana pale nikiwa natoka na pikipiki.
Hii pale juu kwa mgogo pale eh.
Nimetoka jana nimeenda kitambaa cheupe. Nimerudi saa 8. Nimerudi nimechoka, nimelewa.
Mm.
Nime
Ah, kumbe ulienda kupiga mvinyo. Basi hangover hiyo, hangover ndio inakupa pressure nini.
ah,
Hasa hapo wewe ungekunywa supu, kunywa supu bakuli tatu, weka ndimu nne, pilipili kindoo. Afu uone unapochachuka. Pombe inakata cha. Hiyo hangover kaka.
sio ni over, sijui unanielewa, sio ni over.
Oh, umefanyaje sasa? Umepigana?
Bora hata ningepigana. Nimetoka huko nimerudi saa 8, nimerudi nimechoka, nikasema ngoja nilale.
Lakini bodaboda uliorudi nao unamkumbuka.
Namjua bodaboda namjua.
Basi ukuelewa sana eh.
Nimerudi nimesema ngoja nilale, nimelala fofofo.
Mm.
Yaani unavyoona muda huu ndo ninaamka.
Au umelala kama kile kiimoji kinavyowekwa zi zi zi. Yeah.
Bana mimi sitaki kucheka, hebu niache, mimi nina stress. Nimelala fofofo.
Ehe.
Naamka sasa hivi naingia ndani sebleni kweupe.
Mm.
Natoka sebleni kweupe.
Yaani umelala chumbani umetoka sebleni kweupe. Sasa wewe kwa pombe ng'ombe zako lazima uone kweupe, kwa sababu wewe umerudi usiku, umeingia chumbani usiku. Kwa hiyo ulivyotoka chumbani bado unaona usiku, ulivyotoka sebleni ukaona kweupe, yaani kwamba kumekucha. Sasa hapo hizo, ndugu yangu, punguza pombe.
Simaanishi hivyo.
Mimi nakwambia Feti, punguza pombe
Simaanishi hivyo. Si unajua ile TV yangu nilioletewa kutoka nje?
eh.
TV haipo, sabufa haipo na simu yangu pia ndio nimenunua juzi.
Eh, eh.
Sijui unanielewa?
Ah, yani kwamba TV, sabufa na simu havipo.
Vyote yaani wewe mwizi kaniweza.
Ai, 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 ai.
Na sijui kama alielekea kitu gani mimi sikumbuki, yani sikumbuki.
Hamna, yani unajua umesikia hiyo inatokea kwa kutokana na nini? Umeona sisi walevi. Sema mimi sio sana, mimi sio. Afu si umenikimbia wewe ulivyokupo shetani wewe umenikimbia mimi. Umeona tukienda wote kunywa, mimi ningekulinda. Haya, unaona sasa. Haya, umekunywa pombe, umelewa kiasi hicho, umerudi nyumbani, uelewe umelala TV. Sasa sikiliza, fanya kitu kimoja. Kwa hiyo umewaza nini hapa? Umewaza nini?
Yaani mimi nimekaa nikafikiria nikasema nikutafute wewe, maana wewe najua unashinda kwenye vijio, unashinda maskani, kwa hiyo itakuwa huyu mtu alifanya hichi kitendo unamjua.
Ah, yani mimi nikaa spy. Hiyo kazi mimi mbona umesikia sasa Feti? Huko sasa ndo tunapoenda kufungua dimbu letu la mahaba. Si umenielewa? Mimi sitaki unilipe chochote kwenye hili jambo. Sitaki unilipe pesa. Yaani sitaki unipe pesa.
Mungu wangu.
Mimi Feti, haki ya Mungu, mimi nakusaidia bure kabisa. Na usi unaelewa mimi nakukubali. Mimi nakukubali Feti. Wewe mimi mwenyewe nakukubali. Unajua sometimes sikiliza basi kwanza, mimi hilo nakusaidia.
Yaani mimi nasema
Mimi mwizi nishamjua, wewe kuwa na amani. Wewe kuwa na amani, mimi ndo jeshi.
kwa hiyo ushamjua mwizi.
Mi jeshi nishamjua mwizi. Mi si mtu wa kukaa vijiweni, mi wezi wote wa mtaani hapa mi nawajua.
Hapo sasa umenifanya kidogo roho yangu imetulia kidogo.
Umeona bwana? Mi wezi nawajua. Wewe tuliza papa. Umesikia Feti? Yaani kwanza mimi hapa sawa, mimi uspai wangu sio wa nchi hii, ni wa Marekani. Umeona? Mimi ndio mtoto wa kwanza babangu kunipeleka chuo Marekani. Mimi hapa. Yaani kwa jinsi tunavyotokaga kwenda kiwanja Feti waga mimi mwenyewe anakuzimikia kikweli. We! Sasa Kabla ya yote sitaki hela. Mimi kuna kitu tu ukinipa, mimi namtaja mwizi wako. Haki ya Mungu nakuwa.
Kitu gani?
Si nani mambo yetu yale.
Yaani akili haisomi hapa nilipo, akili haisomi kabisa.
Yaani ukinionjesha mimi hata kidogo mimi namtajia mwizi wako.
Wewe taja wewe mwizi, mimi nitakupa kila unachokitaka, nitakupa.
Ah, asante bwana. Sasa hapo tunaenda kwa mwizi. Nisikize nikwambie. Mwizi wako wewe hapa. Unamjua yule dogo fulani hivi mwembamba hivi? Anaitwa sijui mjukuu, sijui kijukuu, unamjua?
Kijukuu?
Mwembamba. Kuna siku alishagi kuja chumbani kwako.
Ah.
Sasa nikajiuliza, huyu anamjua huyu jamaa?
Eh?
Yule umeona yule kijukuu? Yule kijukuu ni mwizi vibaya mno. Alafu sasa umeona siku ambayo mimi ile siku nilikuja kukutembelea uje, mimi nikaondoka uje, niliogopa kwa sababu yule jamaa ukikutana naye hivi anaweza akakupiga mapanga. Mimi nakwambia. Yaani anaweza akakupiga mapanga kwa sababu yule umeona yule. Sasa hapa cha kufanya labda si twende polisi. Tuangalie hiyo RB, tutafute RB na tujue mwizi ameiba hivi vitu amevipeleka wapi? Kwa sababu huyu umeona nani? Jamani. Siku ambayo amekuja nani kupaona kwako. Ndio mimi nikanajiuliza kama amekuja kupaona kwako labda ndo alikula lada.
Wewe mbona umeuma maneno mboi? Wewe inabidi uendelee na profile lako.
Umeona bwana nani kijukuu bwana sisteri bwana kaibiwa.
Wewe endeleza profile. Yaani wewe endeleza profile, mimi nakusikiliza.
Umeona bwana sisteri hapa kaibiwa nani?
Unauma maneno nini kama mtoto wa kike?
Nyanyuka tu twende nani stakishari. Wewe nyanyuka.
Uende stakishari wapi wewe mnato nini?
Nyanyuka twende stakishari.
Bana, hebu niache mimi, hata sina nguvu jamani.
Tulia hapo mboi. Stakishari vipi?
Mshani eh.
Profile lako linasema mimi ndo mwi. Umeniona wapi nimeiba?
Yani nani Feti.
Nyosha maelezo mboi, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Sitaki mambo hayo mengi. Wewe umeniona lini nimeiba? Tuanzie hapo.
Unamuulizaje? Kwani siku ile huyu alokuja Feti.
Yaani profile lako nilivyolisikiliza hapa limenyooka, yaani ni kama umenio au tumeshirikiana.
Kwani huyo siku ambaye amekuja yeye chumbani kwako, mimi ujue ile siku sikuingia nikaondoka.
Sikia nikwambie Kevi.
Ila katika watu ambao
Huyu mimi kila siku anakujaga kwangu namtumaga, ni bodaboda wangu namtumaga mboga, kila siku anakuja kwangu na anaingia na nishai kumwacha mpaka hapo ndani.
Mara kibao.
Mara kibao namwachaga hapo ndani.
Lini mimi nishawahi kuchukua kitu chochote? Lini?
Sasa ukiniambia huyu ndio kaiba, unajua mnanishangaza.
Mboi sikiliza. Yaani wewe kama unafosi mapenzi kwa mtu, bora uongee wewe, sio ukanyagie mbovu, ukanyagie wanaume wenzio na kila kitu ili mradi.
Makubwa.
Umesikia nani?
Wewe nisikiliza nini wewe mboi, unanipanga nini wewe?
Huyu ameibiwa. Huyu ameibiwa. Baada ya kuibiwa nikamwambiaje? Isije kawa siku ambayo yule jamaa Tolu yule namuonaga yule mweusi anavaa kofia anaitwa Kijukuu. Maana ile siku alikuja kukutembelea, mimi nikaogopa kuingia, labda ndio hiyo siku ndio kachora lada. Baada ya hapo huyu alivyoingia ndani kiza, alivyotoka sebleni kweupe, ndo nikanamwambia labda
Yaani mimi naona mnanichanganya. Yaani ninavyoona mnanichanganya.
Sasa watu kama nyinyi. Ah, sister watu kama hawa inabidi wanyooshe maelezo. Huyu anaonekana mwizi anamjua.
umesikia we vitu utavipata. Mimi nakwambia kiamo, vitu utavipata.
Huyu hapa huyu mwizi anamjua.
Mimi si nimekwambia, yani
Simu yangu mpya mpya, simu yangu mpya ndo nimenunua hata wiki haina.
mimi mwizi namjua sisteri, wewe usijali, mbona sisteri?
Haina haja ya kunianguka. Huyu mwizi anamjua.
Umesikia sisteri?
Huyu profile lake limenyooka kama hivi.
Mimi hapa sisteri mwizi.
Wewe utatuonyesha mwizi Tushirikiane na nani?
Yaani hapo sisi ndo tushirikiane tumjue huyo mwizi, si ndio? Si ndio?
Wewe utatuonyesha mwizi yuko wapi? Inuka.
Nisikize basi.
Wewe inuka. Wewe inuka.
Nisikize kwanza.
Wewe takushaya wewe na mjini utakumbone nini?
Feti. Feti uje mimi nimekuja kukusaidia, mimi uje nitakufa hapa.
Ah.
Wewe inuka mbo.
Mimi uje haya.
Useke, unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Sisemi.
Mwizi unamjua?
Mwizi.
Eh.
Mwizi mimi simjui.
Mwizi umjue?
Mimi simjui, nimebahatisha. Unajua nini? Nisikize. Feti. Fatuma, hebu nyanyuka. Subiri. Subiri. Maelezo unatoa wapi wakati
Kwani mahakama ya kisela wewe mboi wewe ushazi. Wewe ushazingua mizimu
Feti, Fatuma.
Bana, hebu mimi mnanichanganya, hebu niacheni, mnanichanganya.
kitu tulie. Mimi si mwizi umesema.
Ungemwambia sasa huyu atoe hii kamba ananiua mimi.
Twendeni polisi, tutajua mwizi na twendeni polisi.
Wewe ndio mshtakiwa namba moja tunataja kamba wewe mboi. Wewe ndio mshtakiwa namba moja.
Twende polisi, tutajua nani ameiba.
Twende polisi.
Twendeni.
Sasa hii toa.
Wewe mshtakiwa namba moja.
Hii
Wewe unamjua mwizi.
Sikia nikwambie, wewe unamjua mwizi?
Eh.
Twendeni polisi tutajua nani ameiba.
Mimi namjua mwizi kutoka wapi?
Wewe mshtakiwa.
Twende bwana, twende.
Nisikize kwanza.
Wewe mwenyewe umesema mwizi unamjua.
Wewe unamjua mwizi? Twende polisi.
Mimi hapa. Nani?
Ongeza zana, wewe nitaongeza zana, nitaongeza
Nisikize basi. Sawa.
Hebu twende polisi wewe.
Naenda.
zana. Naenda tena.
Naenda.
Wewe.
Nani? Feti. Feti.
Ah, jamani.